Sauti hii itamwendea Komanda Rejo, itaendea Mheshimiwa Honorable Bitakwira, itaendea serikali yote. Hapa tuko Uvira, hapa sisi ni wazalendo wakombozi wa nchi yetu ya Kongo, hapa Uvira. Kotazo yendo aliingiza M23 Nord Kivu. Kotazo ni komanda wa FARDC. Kotazo yendo aliingiza M23 huko Nord Kivu. Leo tena waliona sisi wazalendo wa Uvira tulisema M23 na AFC na Twirwaneho hawatakanyaga mu territoire yetu ya Uvira. Wakaenda kutuletea tena Kotazo mwenye iko naingiza adui. Mimi ni lieutenant colonel porte parole wa MPDAC, niko Uvira. Kotazo alishanisimamisha mubarabara mara pili kuniambia kama yeye hataki kuona sura ya wazalendo Uvira. Bwana Kotazo, nakupa mingazari. Hii sauti napenda tu niseme kwa sababu nilijitoa kwa ajili ya hii nchi yangu. Mungu ndo anajua maisha yangu mimi James. Mimi ndo banaita James Fyeka Adui. James Fyeka Adui ni mimi. Kotazo, Komanda Regio, tunakusii sana. Gouverneur wa Sud Kivu, tunawasii, tunawaomba wa viongozi wetu wakuu wa serikali. Hapa Uvira hatutaki kumwona Kotazo, hatutaki tuone Kotazo Uvira. Kenye mimi nasema hivi, Kotazo ni kimubamba barabara, ni risasi, tutapambana naye tu. Nikiona huyu komanda aseme ndo mnaleta ndo komanda sektere, kama ndo Kotazo, kama ndo komanda sektere, kama ndo nani Kotazo Nyangaragata M23 yenye kunaleta M23 hapa Uvira. Mimi nasema mimi ndo niko nafanya security hapa Uvira na wazalendo wote wenye kuwa na wajenero wa mingi sana. Tuko na wajenerali wa wazalendo wa mingi hapa Uvira, si ndio tuko tuna controle wazalendo wote wenye kuwa mtetwari ya Uvira, hata Wafizi wako hapa kusekirize rahia yetu ya Uvira. Tunawaomba tukimkutana Kotazo, ikiwa mgari, ikiwa lwa mguru, ni risasi tu ya mkichwa, hakuna ingine dawa. Kotazo ni M23, mzingine M23. Leo M23 tena Katogota imejaa. Katogota kumejaa M23 tena. Mwenye alileta tena ni Kotazo. Kotazo ndo anaingiza M23 Katogota. Na leo Katogota iko mikononi mwa M23. Aliyeileta ni huyu komanda, wanasema ndo atasimamia Uvira Kotazo. Wanatoa mwenye alikuwa, walete infiltre M23 ya kweli kabisa. Sisi wazalendo wa Uvira tunasema tukimubamba mbarabara hakuna dawa. Dawa ya moto ni nyingine moto tu. Nadhani komanda region tusaidie huyu bwana, tusimuue. Utusaidie 24 24 ndio tunampatia. Sino atazikwa. Mungu awabariki.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani, napatikana hapa Marekani. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yangu, ni kusi subscribe, alafu share, alafu acha maoni yako hapa. Na kama hii sio mara yako ya kwanza, niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa vile vile na masuala ya kijamii. Tunaendelea na uchambuzi wetu na taarifa zetu ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya DRC katika upande wa mashariki. Ni kwamba siku ya leo sijapata taarifa yoyote kuhusiana na mwendelezo wa vita, ijapokuwa kuna mambo tu machache ambayo ningependa tuje tuyachambue au tuyajadili. Jana niliyagusia, lakini tena nimeona inaendelea kushika kasi haya mazungumzo au haya mambo ambayo yanaendelea kujiri kadri siku zinavyokwenda. Ni kuhusiana na FARDC, wanajeshi wa taifa wa Kongo, FARDC. FARDC wamefanya nini mpaka waendelee kuongelewa vibaya mpaka sasa hivi na nchi za nje hata na wazawa wa pale Kongo? Ukimya ambao unaendelea kutawala wa FARDC unawapa watu maswali mengi sana. Leo nilipata voice kutoka kwa kijana mmoja ambaye anapatikana pale Goma na Bukavu. Wanasema wanasufrire sana. Kusufrire yani wanateseka sana kutokana na mambo hayaendi, kazi hazifanyiki kama inavyotakiwa, watu hawasafiri. Ina maana ni kama wanakuwa ni wafungwa. Hiyo inatokana na nini? Inatokana na uonevu ambao unaendelea kufanyika na waasi wa M23 ambao wanasema eti wao ni waokozi, ni wakombozi, wanakuja kuwaokoa kwenye serikali ya mfisadi ya Tshisekedi. Sawa, tunaelewa hivyo. Sasa FARDC, mpango wenu mpaka sasa hivi unasimamiwa wapi? Bwana, taarifa ambayo nimezipata ni kuwa FARDC inaongoza kuwa na wasaliti ambao wanaenda kutoa siri zote za mipangilio ya kijeshi pamoja na wazalendo. Ile mipango yote ambao wale wazalendo, kwa sababu ndani ya jeshi kuna kategori mbili. Kuna wasaliti, alafu kuna wazalendo. Alafu kuna wazalendo watoto wa nchi ambao sio wanajeshi wa taifa. Ndio kategori mbili. Sasa kulikuwa na mtafaruko kati ya wazalendo wa kijeshi, na naomba nieleweke vizuri. Wazalendo wa kijeshi wa FARDC pamoja na FARDC watapeli, waporaji, FARDC wasaliti. Hivi kusha kwa makundi haya mawili. FARDC ya wazalendo, yani FARDC wale wapenda nchi yao, alafu kuna FARDC ya wasaliti, alafu kuna wazalendo. Sasa wazalendo ndo wale hawako wanajeshi rasmi, ni wale raia ambao wamejitolea, ambao wana upendo na nchi yao. Unaona? Sasa kuna generale umoja ambaye anasemekana ni msaliti. Yeye ndo alifungua njia kuanzia Goma, akafungua njia Bukavu ili M23 ipite, akauisha wenzake wanajeshi wa FARDC. Sasa hivi tena ndo analetwa aje kusimamia operations za kijeshi pale Uvira. Ndo kesi sasa inaanza hapa. Bahati mbaya sasa huyu mtu hawakumficha. Yani ametoka kuhuzisha nchi kwa upande wa kule Kunoro, nani Nord Kivu. Ameuzisha Goma, ameuzisha Bukavu. Yani kule njia iko wazi. Kuanzia Rwanda, Goma mpaka Bukavu njia iko wazi. Yani wana Rwanda wako wanaingia wanatoka saa kwao. Kuko wazi. Wenye walifanya hivyo ni wasaliti wa kijeshi wa FARDC. Mkumbuke tena kuna majoro mwenye alikufaga kule. Majoro governor mwenye alikufaga kule Shirewami. Niliwahi kuambia kosa lake yenye nifanyaga, ndio maana alikufa kwenye pambano. Hakuuawa na M23 hapana, aliuawa na wanajeshi wa pale ambao walikuwa wanapenda wampige adui, wamfurushe adui, yeye akakuwa anakataza, naye aliuawa. Hivi tena mmoja kati ya wao watu hiyo kukundi hao watu wanakuja kuletewa huku Uvira, ambapo Uvira sasa hivi ndo kama makao makuu ya kijeshi, ndo wanakuja kuchukulia defense. Wanamleta huyo huyo ambaye alikula rushwa, ambaye jina lake, ngoja nikusomee jina lake hapa. Jina lake ni Andre Kotazo. Yeye ndo anasimamia operation za kijeshi pale Uvira. Wazalendo wamesema hivi, kabla mambo hayajabadilika, kabla mambo hayajakuwa mabaya, tafadhali guvernora, sasa hivi mwenye anasimamia guvernora pale ku province ya guvernora ya Sud Kivu, ambao ofisi zake zimeshahamishwa ziko pale Uvira, Mheshimiwa makamu wa governor Liwali, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, wanakuomba tafadhali hakikisha huyo Kotazo anahamishwa hapo. Hawampendi wazalendo, hawampendi. Kwa sababu ana gani hawampendi? Nimesikia voice ya kamanda pale wa wazalendo amesema hivi, huyu Kotazo aliongea na huyu mkuu wa wazalendo, Akamwambia eti sipendi kuwaona wazalendo hapa Uvira. Haupendi kuwaona wazalendo hapa Uvira, waende wapi? Kotazo. Kwa hiyo Kotazo sasa hivi iko anawindwa na wazalendo, popote ambapo ataonekana atapigwa risasi ya kichwa, kwa sababu ni msaliti. Amesha saliti huku wanamleta, ndio maana hii nchi tayari ishauzishiwa. Wameona huku ku Sud Kivu, huku kwetu ku Bubembe na huku kwetu ku bandugu zetu ba Fulero na Bavira banani, kuko resistance, ina maana kuko kibambazi. Banaanza kuleta makorompri sasa. Ndio maana unaona wafanya siasa wanajileta huku, waisha kula pesa huko, ndio wanajileta huku wakie kukorompri, walete hela ili wakorompri wazalendo wafungue njia. Sasa kitu ambacho sasa hivi kuna ugumu, na ndio maana hivi natafika mwezi hivi tokea wakamate Bukavu, inafika mwezi hawaendelei tena mbele. Kwa sababu gani? Huku walikuja kukutanana na wazalendo ambao wanapenda nchi yao, hawana haja na rushwa, hawana haja na siasa, hawana haja na madaraka, wenyewe wako pale kutetea nchi yao. Unaona? Sasa huyu Kotazo sasa hivi anaanza kutafutwa na wazalendo, popote ambapo ataonekana atapigwa risasi ya kichwa. Na ijulikane huyu Kotazo ni general wa FARDC, ina maana ni general wa serikali. Ina maana hivi serikali na wazalendo havita hivya. FARDC na wazalendo wanaenda kuzipiga. Wao wanaenda kuzipiga. Baadhi yao ambao ni wengi wamesha saliti nchi, wameshauzisha, wamesha kula pesa. Sasa hakuna jinsi ya kurudisha zile pesa. Wale M23 imewalazimisha nini? Wahakikishe zile agreement zao za kupunguza nguvu za wazalendo. Nguvu za wazalendo zipungue, waachie njia, waendelee kuteka miji baada ya miji. Sasa huko ambako wamefika kwenye kukwagi kunaingilika. Marais wote washawahi kujikaza kuja huku Fizi au Uvira, wapi haviendekagi kabisa. Kuna watu ambao wana msimamo mkali, ni wazalendo wa baba na mama, ni wazalendo wa nchi tokea imeumbwa. Kwa hiyo hawataweza kukorompi wazalendo wa Uvira na wazalendo wa Fizi na wazalendo wa Mwenga. Ehe, ndo taarifa ambayo na uchambuzi ambao nilipenda nikuambie kwa siku ya leo. Kuja kuwa na vita ni huo mtafaruku ambao unaendelea kati ya FARDC pamoja na wazalendo. FARDC inalalamikiwa kwa nini haichukue hatua ya kwenda kupiga Bukavu, au kwa nini haichukue hatua ya kwenda kugomboa watoto wa Bukavu na Wagoma, kwa sababu hivi wako wanaendelea kuteseka, wako wanaendelea kuuawa kila siku. Ndo hivyo pale nako Baraka kuna wengine majoro mwenye aliletewa pale ambaye ni Mnyamurenge, naye iko natoa taarifa za wazalendo kuzipeleka kwa M23, naye inabidi atafutwe achukulie hatua kabisa moja kwa moja. Jina lake ni Christian Imani Maeshi. Huyu pia ni meja wa serikali, anapatikana pale kwa serikali ya Baraka. Ina maana walileta watu wao wote waje kukorompri wazalendo, wazalendo wapunguze nguvu ili wafungue njia tuje tutekwe. Sasa wamekutana na choo, wameingia choo cha walemavu ambako walikuta kuna kiti ambako kina tobo ndani. Ilibidi wachungulie hivi ili wapate harufu ambayo sio nzuri. Ndio hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, habari ambayo nilikuletea leo au uchambuzi leo hakuja kuwa mapambano. Ni huo mtafaruku tu ambao unaendelea na mzozo ambao unaendelea kati ya FARDC pamoja na wazalendo. Wazalendo wanapenda Bukavu yaende gombolewe, FARDC haitoi majibu ambayo ni sahihi kwa maana ya kwenda kuigomboa Bukavu. Watu wanaendelea kufariki kule, hatujui msimamo wa FARDC. Je, una maoni gani kuhusiana na hii taarifa yangu au uchambuzi wangu? Una neno gani unaweza ukawaambia wazalendo? Una neno gani unaweza kuambia Rais Tshisekedi mheshimiwa? Una neno gani unaweza kumwambia Jean-Jacques Elakano mheshimiwa, makamu wa governor? Unaweza kumwambia nini mheshimiwa Yamuri ya Kutumba? Acha maoni yako hapo tafadhali, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment. Langu jina ni Hamisi. Bye bye.